Naam. Moja kwa moja basi katika zile pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, nikafika katika maeneo kadha wa kadha kwa kiduchu tu. Niruhusu basi nianzie eneo la kule Litein kule Kericho. Nilifika kule Kericho na kule Litein inasemekana kuna jamaa mmoja ambaye basi anashiriki kwenye kanisa moja ambapo basi alitokwa na kijasho alipozomewa vikali na mhubiri kwa kujaribu. Ni kijana mwanaume tu barubaru ambaye ana vijana wenzake pale kanisani. Unajua kuna wale mavijana kanisani. Kwa hivyo akawa anafunza vijana wenzake katika jinsi ya kubet, kufanya betting. Pastor alimzomea na akamkemea mbele ya kanisa. Akamwambia wewe, hiyo utaacha, peleka huko. Akamwambia ni kule wapi? Litein, eneo la kule Kericho. Nikatoka kule basi nikavuka milima bonde, nikaenda katika eneo la Kaviani kule Machakos. Kule Machakos sasa ndio kulikuwa kwenyewe, ambapo inasemekana kwamba kuna jamaa mmoja, mwanaume mmoja, wanaume wengine tafadhali tuwe na nidhamu. Ambapo si mwanaume mmoja tu aliamua kivyake tu, akaamua kuuza mifugo ambayo alikuwa nayo, akauza ng'ombe na kadhalika. Na vile vile pia akauza part of shamba lake. Kisa na maana alipoulizwa na marafiki zake eti anasema kuna anataka kuoa. Na la ajabu mwenye anataka kuoa ni mke wenyewe. Yaani unauza ndio mpendeze na pesa ndio shindwe mfululizo. Riswa kabisa, tabia chwara hiyo. Anyway, nikavuka nikatoka kule nikasema Machakos nimetoshana nayo Kaviani kule. Nikaenda mpaka eneo la Kabati, eneo la Murang'a, kule kwa Andoa nyumba. Bila shaka kufika kule Murang'a kuna mama mmoja ambaye alizua sokomoko kwenye ploti moja. Kisa na maana, huyo mama alikuwa binti yake amemtembelea, na binti yake kwanza kabisa amemnunulia anasema mama, nimekuletea present ya Christmas mapema. Kwa hiyo basi akampelekea mama vazi. Mama kuangalia, mama akapata ni kavazi, akasema unaniletea hizi nguo zinavaliwa na makahaba, makahaba? Unaniletea kwanza umekuwa kahaba. Mama akamfukuza binti yake kwa sababu ameletea nguo ambayo inakaa kama ya kahaba. Sijui nguo ya kahaba inakaaje, sijui ni fupi ama slit ni refu, sijui inakaaje, lakini mama alizua sokomoko kwenye ploti, ndiye ikajulikana haijulikani. Haya, sisemi kitu. Ndio haya yalifanyika katika zile pita pita za kwangu. Endelea kutafakari zaidi. Make sure subscribe kwenye YouTube channel ya kwangu, tafuta tu Victor Mandala, pita pita za kwangu, alafu na subscribe pale. Na ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, alafu baada ya pale click the notification bell ambayo iko pale kando, alama ya kengele tu pale, alafu itakuwa vema zaidi. God bless you. Ni kwenye pita pita za kwangu.